Usalama wowote unaowaona nao watu sasa kana kwamba mambo yametulia au yako sawa, ni kwa sababu wameamua kuacha wajibu wao wa kibiblia na kuendelea na mambo yao. Usalama wowote unaowaona nao wahubiri, nisema wahubiri sasa sio watu. Usalama wowote unaowaona nao wahubiri ni kwa sababu wameamua kuacha kushughulika na wajibu wao wa kibiblia, kwamba Biblia ilitaka wawaje, na baada ya kuacha kushughulika na wajibu huo wa kibiblia wameamua waendelee tu kushughulika na mambo yao mengine yanayohusu maisha yao. Lakini mimi naamini ya kwamba Biblia sio kitabu cha machizi. Mimi naamini Biblia ni neno la Mungu. Naamini Biblia ilikuwa ina akili, ilikuwa inafahamu, ilikuwa inajua kwamba mtu wa Mungu kabisa kabisa ni mtu ambaye atakuwaje, atakuwa wa namna gani, atatakiwa apite kwenye mazingira gani. Mimi naamini Biblia ndio hiyo. Sasa ukiamua uiepuke njia ya Biblia kwa sababu inaonekana ni kama ina ugumu fulani, si kana kwamba utakuwa salama, kwa sababu njia ya imani bado ni ile ile. Njia ya imani bado ni ile ile. Sasa najua kuna wengi ambao wanasema hamna, nye bwana, watu nchi kama hii. Wengine wanasema bwana, utawala huu umeruhusu kuhubiri injili, huu ndio utawala unaruhusu kuhubiri injili. Mimi niseme kama tu hautumiwi na shetani, kama tu wewe sio shetani na hautumiwi na shetani, usikomenti comment hizo. Usikomenti comment hizo. Comment hizo zimekaa kishetani sana. Zimekaa kishetani sana. Injili unaijua wewe injili? Injili watu wa Mungu kwenye Biblia hawakuwahi kuona ubaya wakakaa kimya. Yeremia anasema naona kama ndani yangu kuna waka moto. Unaifahamu injili wewe mpendwa? Injili ipi inayosema sasa ndo wameruhusiwa kuhubiri, wameruhusiwa kuihubiri kwa amani zote? Injili ipi? Yohana 17 mstari wa 14. Mimi nimewapa neno lako. Yesu anaombea wanafunzi hapa kwa Mungu. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Ulimwengu umewachukia. Hivi tangu lini injili iliwahi kuwa na mapatano na utawala ambao haujashikwa na mtu wa Mungu? Kwa sababu Biblia yote hii siku zote tunawasoma watu walikuwa wanagombana na mamlaka, isipokuwa tu nyakati ambazo Mungu mwenyewe kwa uwezo wake na nguvu zake nyingi mno alijitokeza na kuonekana. We soma, utaona wapi watu wa Mungu waliwahi kuishi kwa kujiachia na kujimwaga hivi, kwenda likizo Dubai, yani kujiachia, kujimwaga, kunywa chai Ikulu? Wapi watu wa Mungu waliwahi kwa hivi? Soma kuanzia enzi za Farao. Ibrahim yeye mwenyewe ndo alikuwa kiongozi wa ile kundi. Baada ya hapo wale watu walivyoondoka na Yakobo kwenda Misri, mchakato wa Musa kugombana na Farao. Musa amemalizana na Farao. Musa ndo alikuwa kiongozi wa ile kundi miaka 40. Baada ya hapo akaja Yoshua. Baada ya Musa kuondoka, kiongozi wa ile kundi ni mcha Mungu, yeye kama kiongozi wa ile kundi ni mcha Mungu. Wakaja waamuzi na wao ni wacha Mungu, wanaamua kwa neno la Mungu. Baada ya hapo niambie, walikuja wafalme. Mfalme ambaye unaweza kusema nchi ilitulia sasa, Israeli ilitulia, ni Daudi. Nikwambie hii Biblia ni historia za watu waliotembea na Mungu miaka na mikaka. Huwezi ukaivunja hii Biblia, huwezi ukapingana nayo Biblia. Ukweli wake hauendani na ukweli mwingine wowote ambao tunaweza kuongelea. Hauendani na ukweli mwingine wowote tunaweza kuongelea. Ukweli wa Biblia.
Alivyotoka Daudi akaja Sulemani, wakaja wafalme pale katikati akina Ahabu. Angalia enzi za akina Ahabu, akina Elia Mtishbi wanaishi kama mbwa mwizi, anakimbia anaenda kulala mapangoni, sio anataka, hapana. Kwa sababu kuwa mtu wa Mungu ni hatari, ni kifo. Kuwa mtu wa Mungu kabisa kabisa, hata kwenye mazingira ambayo ni hatari, mazingira yana hatari ya kifo. Ndio maana wanasoma akina Elia Mtishbi walikimbia. Kwa nini walikimbia? Kwa sababu baadaye walianza kuona nitaanza kushindana na mamlaka hadi lini? Mungu nitwae niondoke humu duniani. Uone, mimi nishakwambia wanadamu sisi tunaishi kizazi hiki cha zinaa hiki. Hiki kizazi cha kujizini, cha picha za uchi, cha mipira, akina Ronaldo, akina Simba na Yanga. Anayejiita mchungaji anasema wewe mbarikiwa mchungaji mwenzangu, anasema kweli bwana leo Simba imeshinda. Okay, tuachane na wewe, tuweke pembeni. My dear, yani katika kizazi tunachoishi kupata mtu ambaye eti ameishi kwenye level zilizomzidi Elia ni vigumu, sio haiwezekani, ni vigumu. Wewe enzi zipi? Akina Mikaya, enzi akina Ahabu. Ahabu anataka watu wote watabiri sawa na manabii 400 kwamba kwea wakafanikiwe, lakini Mikaya akasema sitatabiri neno isipokuwa lile tu ambalo Bwana ameliweka kinywani mwangu. Bwana hawezi akatabiri mema kwa mtu mbaya. Alimada mwenye mamlaka hawa kuna vitu wanafanya na kuna watu tunaumia wazi wazi. Vitu vinavyopanda bei, kuna watu tunaumia wazi wazi. Sio tu vinapanda bei kwa sababu wakulima wanapanda, kwa sababu na wao kuna vitu wananunua ghali. Maisha yanaendeshwa kwa gharama ambayo ni kubwa. Sasa alimadam kuna vitu vibaya wanavifanya wazi wazi. Haiwezekani nabii wa Mungu kabisa kabisa akawa na amani kama hii dunia tulionayo hii. Mimi nakwambia uhuru, amani tulionayo kwa wanaoitwa manabii, mitume, wachungaji, askofu, sijui nani kwenye dunia hii tulionayo sasa, ni kwa sababu mmeamua kuepuka wajibu wenu wa kibiblia na kukimbilia wajibu wenu wa kula sadaka, kukusanya washirika, mafungu ya 10 na vitu vingine mithili hivyo. Biblia sio hiyo, maandiko sio hayo. Mimi nakwambia uhalisia wa Biblia na maandiko, hata kama utaonekana kama umepata hasara, lakini bado utakuwa ni moja kati ya mtu mzito na mwenye heshima katika dunia hii iliyooza. Usalama wa wahubiri ni kwa sababu wameamua kuepuka wito wao wa kibiblia wa kusema kila mahali penye makosa, kwa sababu huo ndio ulikuwa wito wa kibiblia wa mhubiri, kila mahali penye makosa ya kiumbe wa aina yoyote. Lakini cha ajabu wahubiri wetu sasa, kuku akiwa ameibwa na mlevi fulani ya kijijini, wahubiri wetu anasema tangaza sana, kuiba kuku ni dhambi, kuiba kuku ni dhambi sana. Mlevi fulani ya kijijini akiua, tangaza sana. Ila ukisikia ameua mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, hiyo wewe hauna haja hata kuuliza au kujua ni kweli ni uongo. Achana nayo hiyo taarifa, achana nayo. Sasa ndo aina, ndio nature ya wahubiri tulionao sasa, kwamba makosa wanafanya tu watu fulani wa huku chini chini, wakubwa wale wanaopiga tu mwingi, hakuna kosa wanalofanya. Luka Mtakatifu 3:18. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode alipokaripiwa, sio aliposhauriwa, sio alipoombwa, alipokaripiwa Herode, sio alipoombwa. Siku za mwisho kutakuwa na watu watakaokuwa wanashindwa kujizuia. My dear, wapi ulisikia mtu wa Mungu aliongea kila mahali kwa lugha hizo ulizokalilishwa wewe ndio hekima? Mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyofanya Herode alikaripiwa. Maovu yote aliyofanya Herode alikaripiwa. Nini kilitokea baada ya kukaripiwa? Aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Kwa wahubiri, mlicho nacho na mnachoendelea nacho hasa ni kwamba mmeogopa kufungwa gerezani. Kwa mnachoona tu ni kwamba maisha yasiwe vita kubwa kihivyo. Mambo ya kufungwa gerezani si kukata kichwa, haya tuachane nayo. Mimi niseme hata mkiepuka hayo, mtaepuka hayo, mtakutana na mengine makubwa zaidi ya hayo.
Utakutana na mengine yanayoumiza zaidi ya hayo. Kuwa mtu wa Mungu kabisa kabisa, sio kuwa mtu fulani ambaye mtu wa ndio ndio kwenye kila jambo. Ni kweli mmeepuka wajibu wenu wa kibiblia, na ndio maana huenda wengi wenu mtakuja kuishi humu duniani na kuondoka kwa sura ambazo ni dhaifu sana, kuondoka bila mtikisiko wote, kwa sababu ninyi mmeamua mkimbie Biblia ilivyosema. Yaani huwezi ukaizidi akili Biblia wewe, huwezi ukaizidi akili. Haya, mimi naizidi akili Biblia, huwezi. Biblia ilivyoagiza ndo ilikuwa ina maana hiyo, ilikuwa imemaanisha hivyo hivyo, ndo ilikuwa imeongea, haijawahi kukosea yenyewe. Sasa vyovyote vile ambavyo unaweza ukatafsiri kwamba bwana hapana, hapana bwana, mnapotosha. Haya sawa basi, wewe tufanye wewe ndo kweli sasa uko vizuri. Lakini yote katika yote, ninachoweza nikasema ni kwamba uhalisia na ukweli wa Biblia utabaki kama ulivyo. Uhalisia na ukweli wa Biblia utabaki kama ulivyo. Utabaki kama ulivyo. Na tafuta andiko moja hapa ambalo Paulo alikuwa anamwagiza Timotheo, onya, karipia kwa uthibitifu wote, kwa uvumilivu wote. Nitafuta hilo andiko ambalo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo. Hilo andiko ambalo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo. Lakini mimi ninachojua ni kwamba yote katika yote, hata ukikimbia wajibu wako wa kibiblia, bado utaondoka kwenye dunia hii ukiwa moja kati ya viumbe wepesi sana, ukiwa moja kati ya viumbe mwepesi sana sana, kwa sababu wezi ukakimbia njia iliyofanya babu zetu wawe wazito. Takuja wakati mwingine kufafanua na kuelezea ni kwa nini kizazi hiki ni wepesi na tufanani na babu zetu wa imani. Nitafafanua kwa pointi kadha wa kadha na nitaelezea kwa maandiko mengi. Nitaelezea kwa maandiko mengi sana, utanielewa. Lakini ili andiko nitalitafuta siku nyingine katika Timotheo, nitaitafuta siku nyingine katika Timotheo na kukusomea maeneo haya au maandiko haya, kwa kuwa haya ndio ambayo Paulo alikuwa anaelezea nini kilimfanya awe Paulo, nini kilimfanya awe Paulo, na akasema amevipiga vita vya kuongea kila alipotakiwa kuongea. Mahali pengine tunamsoma Paulo anasema nipeni nafasi basi nijitetee. Huyo ndo Paulo aliyepiga vita. Sasa vyovyote vile nitakurudia wakati mwingine, ila niseme wahubiri, mmechagua njia ambayo mtaondoka duniani wepesi sana. Wahubiri, mmechagua njia ambayo mtaondoka duniani wepesi sana. Utulivu wowote na amani yote mlionayo, kwa sababu mmeepuka njia na wajibu wenu wa kibiblia. Mmechagua njia ambayo mtaondoka duniani wepesi sana, huku washirika wenu wakijifariji. Ameondoka mzito, ameushinda ulimwengu, amevipiga vita vizuri. Vita vipi? Amepiga vita, ushoga unasambaa mtaani, uko kimya, ndio umepiga vita we? Umepiga vita vizuri. Vita vipi? Haya ni maneno tu ya washirika kufarijiana. Hey, umepiga vita, tuonane paradiso. Paradiso ipi? Huenda sijajua, lakini mimi ninachojua watu ambao paradiso kabisa ni watu ambao okay, huenda mimi nimepotea, lakini ninachojua paradiso ni watu ambao waliifia imani, ndo kitu ambacho kimeandikwa katika Ufunuo 9:16. 9:16 kama sio 9:16 basi 6:19. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen.